Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri ya namba 11 katika Ufalme wa Yesu. Leo tutajifunza siri ya namba 11 katika Ufalme wa Yesu. Namba 11 ina siri nyingi sana katika ufalme wa Yesu. Kumbuke namba hizi zina nguvu ya Mungu katika utendaji wake. Kunafaa tuzijue wana wa ufalme katika kusoma neno la Mungu. Tunapotaka kuzitumia, tuzitumie katika kutenda kazi. Kwa mfano, utakapoijua hii namba imebeba nini, utaanza kuitumia katika mambo yako, na unaweza ukaipa jina, ukaibariki, ukaitakasa ili fanye kazi mbele ya maisha yako. Kwa mfano, tutaangalia mfano wa namba hii, namba 11. Hii namba ni namba ya ushindi. Ni namba ya ushindi kinamna gani? Wanafunzi wa Yesu waliofaulu mtihani walikuwa 11, aliyokaa nao muda wote mpaka wakafuzu mtihani. Manake hii namba 11 ni namba ya ushindi, ni namba ya kufaulu ambayo ilifuzu mtihani. Manake walipita wanafunzi 11, mmoja akafeli ambaye ni Yuda Iskarioti. Kwa hiyo 11 imebeba ushindi. Lakini tukienda tena faida siri nyingine ya namba 11. Namba 11 ni namba ya usaidizi. Namba 11 ni namba ya usaidizi. Kwa maana gani? Wanafunzi waliomsaidia Yesu walikuwa 11, lakini ukitaka kuiona namba 11 ni namba ya usaidizi, ni sawa na kuijumlisha moja. Kujumlisha moja unapata mbili. Namba 2 ni namba ya usaidizi. Adamu alipoonekana na upweke, Mungu alimuona kwamba amtumie msaidizi. Lakini hata Yesu alipotuma wanafunzi wake kwenda kufanya kazi yake, aliwatuma wanafunzi wawili wawili ili wapate kusaidiana. Kwa hiyo namba 2 ni namba ya usaidizi, lakini ipo kwenye 11. Moja kujumlisha moja unapata 2. Kwa hiyo ni namba ya usaidizi. Kwa nini tujifunze namba hizi? Sababu ya kujifunza namba hizi ni moja tu, ili upate kuzitumia na kujua siri ya ufalme wa Mungu. Kila jambo ambalo lilikuwa limejificha litakuwa wazi, hakuna jambo ambalo litakuwa gizani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.